Yani zygote, itatoka na kusafiri kwenye fallopian tube kwenda kujipandikiza katika kuta za uterus, na hapa ndipo sehemu au makao yaliyohifadhika. The process whereby fertilized ovum deposits itself in the uterine wall is called the implantation. Jana cha damu hicho cha yai lililorutubishwa kwenda kujipandikiza katika kuta za mji wa mimba kinaitwa implantation. Hilo kuwa pande la damu. Fakhalaqna al-alaqata mudgha, na tukalifanya pande la damu hilo kuwa pande la nyama. Fakhalaqna al-mudghata 'idhama, na tukalifanya pande la nyama hilo kuwa mifupa. Fakasawna al-'idhama lahma, na mifupa tukaivika nyama. Baada ya mabadiliko hayo, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametueleza katika kila hatua moja kwenda hatua nyingine ni sawa na siku 40.
Tumswalie Mtume Muhammad.
Thumma ansha'nahu khalqan akhar, na tukamfanya kuwa kiumbe kingine. Kwa kipindi hiki mtoto kamili ametimia na kuonekana katika umbile kamili la mwanadamu, ambacho kwa kipindi hiki wanasayansi wamekiita, ambacho kwa kipindi hiki ataitwa unborn baby. Wakati mama mjamzito anapojifungua, mara nyingi mtoto anatoka kuanzia kichwa na hali ya kuwa paji lake la uso linaelekea chini na mikono yake amebana katika masikio yake namna hii. Waislamu, takbir!